Kazi yangu ikisha nami nikiokoka kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo langoni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Bwana nitamjua, Yesu nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Haleluya, nitamjua, kwa alama za misumari. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa mahali mbinguni. Furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia. Nitamsifu Mwokozi kwa rehema na pendo vilivyonipa
mahali mbinguni.
Bwana
nitamjua,
Yesu nitamjua, nikimwona uso kwa uso. Haleluya, nitamjua,
nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari.
Bwana
nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso.
Yesu Haleluya, nitamjua,
nitamjua, nitamjua
kwa alama za misumari.
Dunia hii, makao yetu juu mbinguni, Bwana ametangulia.
Tuwasafiri tu wageni katika dunia hii, makao yetu juu mbinguni, Bwana ametuandalia.
Wasafiri tu wageni katika dunia hii, makao yetu juu mbinguni, Bwana ametuandalia.
Dunia hii sio kwetu.
Wasafiri miaka yote, yapo milima na mabonde, Bwana ametangulia.
Tangu nilipomjua Yesu, alinionyesha njia iniongozayo juu mbinguni, Bwana ametangulia.
Nilipomjua Yesu, alinionyesha njia iongozayo juu mbinguni, Bwana ametangulia.
Tangu nilipomjua Yesu, alinionyesha njia iniongozayo juu mbinguni, Bwana ametangulia.
Nilipomjua Yesu, alinionyesha njia iongozayo juu mbinguni, Bwana ametangulia.
Dunia hii sio kwetu.
Wasafiri miaka yote, yapo milima na mabonde, Bwana ametangulia.
Dunia hii sio kwetu.
Wasafiri miaka yote, yapo milima na mabonde, Bwana ametangulia.
Imani yako ndugu, ndicho kioo cha wokovu kiongozacho juu mbinguni, Bwana ametangulia.
Imani yako ndugu, ndicho kioo cha wokovu, kiongozacho juu mbinguni, Bwana ametangulia.
Linda imani yako ndugu, ndicho kioo cha wokovu kiongozacho juu mbinguni, Bwana ametangulia.
Imani yako ndugu, ndicho kioo cha wokovu, kiongozacho juu mbinguni, Bwana ametangulia.
Dunia hii sio kwetu.
Wasafiri miaka yote, yapo milima na mabonde, Bwana ametangulia.
Dunia hii sio kwetu.
Wasafiri miaka yote, yapo milima na mabonde, Bwana ametangulia.
Dunia hii sio kwetu.
Wasafiri miaka yote, yapo milima na mabonde, Bwana ametangulia.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu, ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bali yeye atendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. 36. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Naomba kuzungumza habari ya hasara ambayo mtu aliyeumbwa na Mungu hapa duniani anaweza kuipata kwa sababu ya kutokumwamini Yesu. Huyo mtu aliyeumbwa na Mungu anaweza kuzaliwa katika jamii ya dini fulani, lakini kule kuzaliwa katika jamii ya dini fulani, huyo mtu hakumzuii yeye mwenyewe kumwamini Yesu. Na sikiza, huwezi kumwamini mtu usiyemuelewa. Ninamuelewa Bwana Yesu, ndiposa nakwambia habari zake. Huyu Yesu alitoka mbinguni akitumwa na Mungu aje ulimwenguni ili yeye mwenyewe akawa kipatanisho katika Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu ndiye aliyefanyika kuwa kondoo, kama vile Wamijikenda wakati kumekuwa na uzinzi katika mji, huchukua kondoo ambayo haina hatia, badala ya kuichinja wanaidunga, ili mafiga kitavira gambole manaamba wa Giriama kumala kusizima umu zina usizime. Wagiriama waliisikia injili hiyo ya kwamba Yesu alikuwa amekuja, na Yesu alikuja kama kondoo wa Mungu, akasulubishwa msalabani, akafa ili wewe uokolewe. Bwana asifiwe. Kwa nini uokolewe? Kwa sababu umezaliwa katika dhambi, na unapoendelea kuwa mkubwa dhambi inadhihirika. Unajikaza hata kama hukufundishwa, lakini dhambi inatokea kutoka kwa moyo wako na katika maisha yako na katika mwili wako, maana wewe ni mwanadamu. Alikwe Yesu. Naomba alikwe kwa sababu hakuna mwingine za Yesu. Na Yesu kabadilika. Viongozi wanabadilika. Asante kwa sababu ya wale waliomwamini Yesu wanakatalia hawabadiliki. Wale waliomwamini Yesu wanakatalia katika Yesu hawabadiliki. Mungu awabariki. Maana hata hao viongozi wa dini nao wanabadilika badilika. Ashindwe pepo. Jana ulikuwa unasema Bwana asifiwe, hivi umebadilika, umeenda kwingine, umevitoa wapi dada yangu? Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe. Hasara ya kwanza ambayo imetajwa katika maneno haya, hasara ya kwanza, mtu asipomwamini Yesu anaweza kuwa amesoma ama akawa hajasoma, anaweza kuwa mwanamume ama akawa mwanamke, anaweza kuwa na dini ama akawa hana dini. Mtu asiyemwamini Yesu amepotea. Na kupotea si ujinga, usifikirie na kudharau. Sikiza, wanadamu wote tulipotea, tulipoteza dira pale tulipokubaliana na shetani, tukaachana na Mungu aliyetuumba, tukapoteza dira, tukafika njia nyingine. Namanya kuvala lakini nangamika. Na ninaweza kujikuta katika furushi ambalo kujitoa ni shida, ndiposa Yesu alikuja akutoe. Haleluya. Haleluya. Ninaomba wewe uliyekuja kwa mazishi haya, maneno haya uyaruhusu yaingie katika moyo wako, kwa sababu hata mimi nimesimama kukuletea tahadhari. Uamuzi wa kumwamini Yesu ni uamuzi mtu anafanya. Na upenda uamuzi huo unaofanywa na mwanamume, na upenda uamuzi huo unaofanywa na mwanamke, halafu uende kanisani ukafundishwe, lakini alifanya uamuzi. Haleluya! Kama kuna mahali pazuri pa kwenda kukaa ni mbinguni, na aliyeahidi mbingu ni Mungu. Mungu ana uwezo na habadiliki. Nisikizeni, dhambi inaleta hukumu ndani za moyo wa mtu, na hiyo hukumu haikufanyi wewe kuishi katika viwango vya Mungu. Mungu ametamani uishi katika viwango vyake, viwango vya amani na furaha, ili atimize mapenzi yake katika maisha yako.
Maana hauko duniani kwa bahati, uko hapa utimize mapenzi ya Mungu. Rehema za Mungu zimeshuka jioni ya leo. Mtu anaweza kutoka katika kifungo cha hukumu sasa akaishi maisha ya uhuru akimpendeza Mungu, na hata watu wengine walio karibu watapendezwa. Maana mtu anayemfuata Mungu anakuwa na faida. Lakini Bwana wa majeshi mtakatifu Bwana Yesu katumwa na Mungu akaja kwa ulimwengu kwa ajili yetu, ili sisi tupate uzima wa milele, tukae pamoja na Mungu tukifurahia milele. I'm waiting for those days. Sana moyoni mwangu huona pa kujificha mikononi mwake. Bwana hunificha, hunificha.
Adui atanipata, hunificha, hunificha.
Adui atanipata, hunificha, hunificha mikononi mwake. Hunificha, hunificha,
Adui atanipata, hunificha, hunificha mikononi mwake.
Atanipata,
Pengine kuna
taabu yanisogeza kwake, naijua si hasira, ni ya mapenzi yake.
Ficha, hunificha,
Bwana Yesu, adui atanipata, hunificha, hunificha mikononi mwake.
pata, Basi wakati
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu, nataka nikushukuru kwa kazi njema hii ambayo Bwana umeifanya, maana umemchukua ndugu yetu huyu aliyeamini na kwamba unajua kwamba unaweza kumweka, na ndivyo umefanya mahali pema. Jina lako lipewe sifa. Tazama Bwana, wakati huu tuna majonzi, tuna huzuni kwa ajili ya kuondokewa na mpendwa wetu, lakini furaha yetu ni kwamba roho yake iko mikononi mwako. Wewe ndio uliyeanza maneno ya kifo, na ni wewe ndio ambaye utayamaliza wakati wa kuchukua kanisa lako. Tuliza e Bwana dhoruba hili la huzuni. Shusha Bwana wingu lako la faraja juu ya jamii hii, kawazingire na wingu lako la faraja. Nenda Bwana ukawatulize. Wewe ndiwe baba wa mayatima, wewe ndiwe mume wa wajane, usiwaache e mfalme wa ajabu. Ninajua kwamba wewe utakapokuwa pamoja nao hakuna ambalo Bwana litakosekana kwao, maana wewe ndiwe mpaji. Ulisema hutawaacha wala kuwapungukia. Kawe pamoja nao, uwalinde, wala e Bwana shetani asije akawapatia njozi, akawapatia mawazo maovu kiasi ya kwamba warudi kuhuzunika pasipo matumaini. Na kemea hali hiyo ipate kushindwa katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, kuwa pamoja nao na ukapate kuwabarikia njia zao. Kwa jina la Yesu na Bwana tumeomba na kuamini. Amen.
Baba, umevipiga vita vizuri, mwendo umeumaliza, na sasa umerudi kwa Bwana. Michael, wewe ni shujaa. Baba, umevipiga vita vizuri, umeumaliza, umerudi kwa Bwana. Michael, wewe ni shujaa. Baba, umevipiga vita vizuri, mwendo umeumaliza, na sasa umerudi kwa Michael, wewe ni shujaa. Baba, umevipiga vita vizuri, mwendo umeumaliza, na sasa umerudi kwa Bwana.
Wale wa sokoni, wale wa sokoni muwe karibu.
Michael, wewe ni shujaa.
Wale wa sokoni, ile timu ya sokoni, ile timu ya sokoni,
Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa.
Ndugu zako uliwapatia mawaidha mengi, kazi yako na upendo wako ulionekana,
Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa.
yote uliyafanya kwa wema Baba.
Wewe ni shujaa.
Wewe ni shujaa,
Wewe ni shujaa. Shujaa wa imani.
shujaa.
Wewe ni shujaa.
Sisi ambao Mungu ametupa nafasi ya kuweza kujiunga pamoja na jamii hii ili kuweza kusema pole. Nacho kitu kidogo ambacho tumeweza kuandaa, ambacho hiki kitaweza kukabidhiwa mikononi kwa mama aliyeachwa. Lois Jacob uje hapa, kila mtu apeane kile chake kichanganywe. Baada ya haya tumpatie mama muhusika.
Umepiga vita vizuri, mwendo umeumaliza, na sasa umerudi kwa Baba.
au ni wanafamilia za kuangalia mwili. Wale wengine tutulie, tutaweza kuambiwa ni jinsi gani tutauangalia mwili. Wanafamilia wanaangalia mwili, wale wengine tuweze kutulia, wale wengine tuweze kutulia. Bwana wangu.
Na sasa umerudi kwa Bwana. Michael, umeumaliza, na sasa umerudi kwa Bwana. Michael, wewe ni shujaa. Baba, umevipiga vita vizuri, mwendo umeumaliza, na sasa umerudi kwa Bwana. Michael, wewe ni shujaa. Baba, umevipiga vita vizuri, mwendo umeumaliza, na sasa umerudi kwa Bwana. Michael, wewe ni shujaa.
Ulikuwa mpenda watu Michael,
Wewe ni shujaa.
ulifanya mambo mengi kijamii, ulikuwa na huruma kanisani, ulifanya mambo mengi kule kwa hekalu,
Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa.
ulionyesha
Pia atonya tuijue karibu na mimi imo chuoni na mwenyewe hapa asema
Njoo, kuna furaha tutaiona
njoo, tutaiona
na mioyo ikitakata sana na kwake Mwokozi kuonana, kuna milele kukaa. Waje atwambia, afurahini mukisikia, ndiye mfalme wetu pia, kuna tuhuti njoo, kuna furaha
tutaiona
Mioyo ikitakata sana kwake Mwokozi kuonana
sana kukuonana
na milele
Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla hauja Zaliwa milima wala kuumba dunia, na tangu milele na hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini, usemapo, rudi enyi wanadamu.
Wangoje
Yani leo yupo,
leo yupo,
sikiza sana asemapo, huruma zake zipitapo, ewe kijana njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwake Mwokozi kuonana, na milele
kukaa. Wangoje
Yani leo yupo,
leo yupo,
sikiza sana asemapo,
asemapo,
huruma zake zipitapo,
zipitapo,
ewe kijana
njoo, ebu njoo,
na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwake Mwokozi kuonana,
Tulie mbele za Mwenyezi Mungu. Ibada inaendelea. Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, na mwasema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafatana nao.
Haya. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwake Mwokozi kuonana, na milele kukaa.
Hii songeni tena.
Ikitakata sana kwake Mwokozi kuonana, na milele kukaa.
Umenipiga vita vizuri, mwendo umeumaliza, na sasa umerudi kwa Bwana. Michael, wewe ni shujaa. Baba, umenipiga vita vizuri, mwendo umeumaliza, na sasa umerudi kwa Bwana. Michael, wewe ni shujaa. Baba, umenipiga vita vizuri, mwendo umeumaliza, na sasa umerudi kwa Bwana. Michael, wewe ni shujaa.
umerudi kwa Bwana.
Kwa alama za misumari. Waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni, nataka kumwona Mwokozi kwanza. Ona waliokufa katika Bwana Yesu nitawaona tena huko juu, lakini nifikapo kwake huko mbinguni,
Milangoni
mwa mji Bwana atanipisha, pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele, lakini nataka kumwona Mwokozi kwanza.
Milangoni
mwa mji Bwana atanipisha, pasipo machozi wala huzuni. Nitauimba wimbo wa milele.
Baba, umenipiga vita vizuri, mwendo umeumaliza, na sasa umerudi kwa Bwana. Michael, wewe ni shujaa. Baba, umevipiga vita vizuri, mwendo umeumaliza, na sasa umerudi kwa Bwana. Michael, wewe ni shujaa.